Tunavyofahamu, juzi kati Rayvanny aliintroduce record label yake na kumuintroduce msanii wake wa kwanza katika record label yake. Alipost katika Instagram page yake na kuandika #NextLevelFirstborn, akaandika #MacVoiceTZ, akaandika welcome to the big family. Na posti nyingine Rayvanny alipost akimuonyesha Mac Voice yuko ana record, akaandika kwamba Mungu alikupa kipaji ili kukusaidie kwenye maisha na ni muhimu kuzingatia mambo haya: Mungu, heshima na bidii. Utaona mafanikio ukizingatia hayo. Zaidi ni wadau na wapenzi wa muziki kumsupport kijana wenu ili kesho na kesho kutwa naye aje kuwasaidia wengine. Akaandika vile vialama vya mshangao, akaandika go go son, akaandika #MacVoiceTZ, #mjukuu wa DiamondPlatnumz. Baada ya hapo tulimuona pia Diamond Platnumz naye akiwa amempost Mac Voice TZ, alimposti na kuandika the movie is about to start, akaandika #MacVoiceTZ, #NextLevelMusic, #Rayvanny. Lakini tunakumbuka kwamba Rayvanny alikuwa akishindanishwa sana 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 na Harmonize, na watu wakicomment wakisema kwamba Rayvanny ni msanii mkubwa, lakini mbona amekuwa akidelay kutokuachia wasanii, kutokuandaa record label kwa sababu Harmonize alimwahi baada tu ya kutoka WCB alianzisha record label yake. Rayvanny alikuja ku rise up akasema na yeye record label yake inakuja very soon na issue nyingine kama hizo. Sasa watu wa sasa wanazengo wa Instagram wameanza sasa kumlinganisha Mac Voice TZ ataweza kukinzana na Konde Gang na wasanii ambao wako kwenye Konde Gang, ataweza ile mikiki mikiki, ataweza kukimbizana na game, ataweza kukimbizana na zile battles. Sasa what's your comment kuhusiana na Mac Voice, ataweza mikiki mikiki? Dondosha comment yako kwenye page yetu ya YouTube, bila kusahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, na usisahau pia kupitia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Tupo Media, bila kusahau kunifollow katika page yangu ya Instagram @ZakwishaDelaCruz.